Kwa kishindo cha wakoma atawasukuma majeshi ya Washami kwa kishindo cha wakoma, kishindo cha wakoma. Haleluya! Tunajifahamu pasina shaka ya kwamba mbele ya wazungu na mbele ya wakuu twaonekana, twadhaniwa ya kwamba ni kama sisimizi, nasi twakubali. Lakini nataka niwaambie wazungu, nataka niwaambie wakuu, Tanzania, nguvu za kiuchumi, nguvu za kisayansi na nguvu za kiteknolojia zitatikiswa na mshindo wa wakoma, mshindo wa wakoma. Daudi anasema hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Tutalitaja jina la Bwana wa majeshi, tutalitaja jina la Bwana wa majeshi, tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Damu moja itakayodondoka kwa sababu ya chanjo na mpinga Kristo itaokoa maelfu ya watu, itaokoa maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Pasina shaka kabisa, wote twajua wanaamua kuingiza korona kibabe, wanaamua kuingiza chanjo kibabe. Macho yao yameona hakuna anayekufa kwa korona. Macho yao yameona korona haipo, macho yao yameona, na mataifa yameshuhudia na ulimwengu umejua kupitia Tanzania ya kwamba korona ni mpango wa shetani kuweza kuitawala ulimwengu. Wanaingiza korona kibabe kwa mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuangalia nguvu ya wanaopinga wako wangapi, kwa sababu nishakwambia wanaopinga ni wale unaowasikia wanapinga, wengine wote walionyamaza, hakuna anayepinga. Hakuna Assemblies wanakopinga, hakuna maaskofu wanaopinga. Wanaopinga ni wale unaowasikia wanapinga. Martin Luther aliwahi kusema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Kwa hiyo katika vipimo vya shetani na wazungu na wakubwa, wakiangalia wanaopinga hata 1% hawafiki. Wanaoangalia kana kwamba hawa tunawanyamazisha, kwa sababu wengine hawa akipewa kacheo tu barakoa, no way out, akipewa kacheo tu barakoa, kwa sababu sasa ndo kacheo hapo ili kaendelee, ndo kacheo ili kaendelee. Wengine hao wataminywa kidogo tu. Mimi nilichosema, kuna ufuatiliaji wa vitu vingi nilikuwa nafikiria kuvifuatilia, lakini kwa sharti la barakoa kuingia kwenye ofisi, mimi vitu vingi sitafuatilia ofisi yoyote. Unajua, kuna watu walikuwa wanajua Magufuli ndio mtetezi wangu, na kuna watu walikuwa wanajua Mbeya hapa Chalamila ndio mtetezi wangu. Na sidhani kama nitakuwa na wakati hata wa kufahamiana na mkuu wa mkoa aliyemleta sasa hivi, isipokuwa najua alivyokuwa naandika barua zangu, nilikuwa siandiki jina la mtu, kwa sababu nilikuwa naandika jina la ofisi. Nilipoandika kwa RPC, niliandika RPC, OCD OCD.
Wilaya Mbeya mjini, RPC mkoa, RPC Mbeya, mkuu wa mkoa. Chalamila rafiki yangu ningeweza kuandika jina lake, lakini niliandika mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kuweze kujua hekima ya Mungu ipo kulingana na mengi tuliyoyapitia. Na kwa sababu tunafanya ibada kwenye mkoa, bado anayetakiwa ni mkuu wa mkoa, sio tu rafiki kama rafiki, anatakiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Na Chalamila atampigia simu. Kwa hiyo mimi bado namhitaji mkuu wa mkoa wa Mbeya. Wewe kama unakuja juu kama rafiki, namhitaji mkuu wa mkoa, lakini huyu sio watetezi wangu, kwa sababu hata kama hawezi hata kuyatetea maisha yao, wanaingia Ikulu lazima wavae barakoa, kwa sababu refari kule ameshaanzisha mfumo wa barakoa. Watakutetea wewe wakutoa? Watakutetea wewe wakutoa?
Hawawezi kabisa.
Huu ndio wakati tunachukua maandiko asemayo Ayubu, mteteaji wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachosema tuendelee kutimiza yaliyo ndani ya wajibu wetu. Tuendelee kuyafanya tunayojua haya tuitakiwa kuyafanya. Mpaka hapa Mtakatifu vizuri na vijana wa Chunya, ikiwezekana utaenda mwenyewe kama utapata ruhusa, hata kesho au Ijumaa ushughulikie kibali cha mkutano, kwa sababu najua kuanzia Jumatatu tunaanza matangazo pale Chunya. Jumatatu tunaanza matangazo pale Chunya, na Alhamisi tutapiga mkutano hata kama siku 3 hivi, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Tunaweza tukafanya Jumapili tukiona kuna mwitikio unaoshawishi, tufanyie ibada uwanjani kutoka asubuhi, ama sivyo tutarudi. Tutaendelea kufanya yaliyo ndani ya wajibu wetu bila kujua ni wakati gani tamko gani litatolewa. Amen. Kwa sababu sisi tunajua aliyetufikisha hapa sio chanjo wala sio wazungu wala sio